Jina naitwa Paul Peter Alpakshad, ni mweka hazina wa chama cha Pool Table Tanzania TAPA. Kwa kwanza mashindano tunashukuru Mungu tumeanza salama, tulianza leo saa 4 kamili asubuhi. Mashindano yamejumuisha timu 20 ambapo tulipanga makundi manne ambapo kila kundi lilikuwa na timu tano na katika timu tano hizo kila kundi linatoa timu mbili. Tunashukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri mpaka sasa, tupo katika hatua za mwishoni kumalizia makundi. Kwa leo tutaishia hatua ya robo fainali, then kesho tutaendelea na mashindano kwa upande wa singles wanaume na wanawake, ambapo singles wanaume wapo 256 na wanawake wapo 64.
Mwamko ukoje mwaka huu?
Mwamko ni mzuri kwa sababu hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kuandaa mashindano na kuweza kuweka kiingilio na watu wakalipa. Maana kiingilio kwa siku zote, maana kila siku mtu anapaswa kulipa 15,000. Na mwitikio kama mnavyoona, mwitikio ni mkubwa, watu wanaingia bila kupiga kelele, inaonyesha dhahiri kwamba ni mchezo ambao ni mchezo mzuri na watu wameupenda.
Tuzungumzie kwa uwakilishi wa Watanzania, hali ikoje? Ushindi utabaki Tanzania ama tunawakilisha tu?
Sisi ni washindani, sio wawakilishi kwanza. Kwa upande wa timu mpaka sasa timu zetu karibia zote zinafanya vizuri, ni timu chache ambazo zimefanya vibaya, almost kama timu mbili au tatu, maana tuna timu zaidi ya 10 katika haya mashindano. Kwa hiyo tuna uhakika kwenye robo finali tuna uwezo wa kuwa na timu kuanzia tano mpaka sita, maana yake wageni wanaweza wakawa wawili. Pia kwa upande wa singles kesho tunaamini watafanya vizuri, japokuwa mashindano ya singles ni magumu sana kwa sababu yamejumuisha nguli wote wa mchezo wa pool table Africa. Kwa hiyo wachezaji wetu wanapaswa kujiandaa vizuri na kuamka vizuri kesho.
Bwana, nataka tusikie sasa tathmini yako ya jumla kwa mchezo wa pool table Tanzania. Bado unaonekana ni mchezo ambao unachezwa kwenye maeneo ya starehe sana kuliko kwenye maeneo ya kawaida kama mpira wa miguu. Mtoto mtaani akifungua tu mlango nyumbani kwao uwanja mpira huu hapa. Kuna changamoto yote mnapata kwenye kuhamasisha mchezo huu kwa watoto kuupenda?
Ya changamoto zipo ukweli, kwa sababu wazazi na jamii kwa ujumla wanaochukulia mchezo wetu kama ni mchezo wa kihuni, ili hali hilo jambo sio kweli. Nitazidi kulikanusha leo, kesho mpaka kesho kutwa, kwa sababu mchezo sio uhuni, bali uhuni ni tabia ambayo ipo ndani ya mtu. That's why unaweza ukaenda hata kwenye boxing, tuliona hapa katikati walipitia kipindi kigumu hadi wakafungiwa. Tunaona kwenye mpira kuna baadhi ya wachezaji wanatoa lugha chafu au matendo machafu mpaka wanafungiwa. Wale kwa kuwa mchezo wao ushakuwa popular, watu hawawezi kusema kwamba ni mchezo wa kihuni, lakini uhuni sio mchezo, ila uhuni ni vitendo ambavyo vinafanywa na wahusika. Kwa hiyo nataka kuambia Watanzania kwa ujumla kwamba mchezo wa pool table ni mchezo official kabisa na ni miongoni mwa michezo ambayo kama hauna akili timamu hauwezi kucheza. Ila michezo mingine unaweza ukacheza hata kama hauna akili timamu, ukiwa na mbio tu unaweza ukacheza.
Asante sana.